Tunaodaiwa ni sisi wasimamizi wa ilani na watekelezaji wa ilani, si ndio? Mheshimiwa Waziri.
Naam, mkuu wangu.
Ya, kwa pointi ya tatu kwa naisema.
Eneo tumepewa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji, hasa eneo hili la kanda ya Ziwa kwamba wanaziwa Victoria lazima litumike kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji kwa mkoa wa Geita na maeneo yote ya kanda ya Ziwa.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa eneo la Geita tuna mradi wa miji 28 na tumepewa maelekezo itakapofika 2025 tuwe na asilimia 95 ya upatikanaji wa maji mjini.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa eneo la Geita mjini tuna asilimia 75, lakini sasa hivi tuna mradi mkubwa wa miji 28 zaidi ya dola milioni 500. Kwa eneo la Geita mjini wamepewa zaidi ya bilioni 128, na ninavyozungumza mkandarasi yuko site, ni kazi ambayo imepiganiwa na wabunge wao.
Ndio. Ndio.
Lakini eneo lingine, kwa eneo la Chato tuna mradi wa zaidi ya bilioni 38 ambao umepiganiwa na Mheshimiwa Kalemani, ambao mkandarasi naye yuko site, ni katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji.
Sawa kabisa. Ndio.
Lakini kiufupi, mkoa wa Geita una jumla ya vijiji 489. Tuna vijiji ambavyo vimefikiwa na maji zaidi ya 333. Kwa hiyo mkakati ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha vijiji vyote vinapata huduma ya maji safi na salama. Sasa hivi tumewapa zaidi ya bilioni 24 vijijini kuhakikisha kwamba wanajenga miradi hasa katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi tumeshaidhinisha mradi hapo Bwanga zaidi ya bilioni 1.6 kwa ajili ya kwenda kutatua tatizo la maji eneo la Bwanga, na hivi karibuni tutampa advance payment mkandarasi katika eneo hilo la Bwanga.
Ndio. Sawa kabisa.
Lakini kikubwa ambacho
Endelea Mheshimiwa Waziri.